Hallelujah. Hey, let's get into it. Kuishi katika jina la Yesu. Eh? Living in the name of Jesus. Kuishi katika jina la Yesu. I'm so excited. I'm so excited. Bwana asifiwe. Are we good? Kuishi katika jina la Yesu. Kuna namna kubwa tatu watu hupewa majina. Kuna namna kubwa tatu. Please, kama unaenda polepole, Mungu akupe grace ya kukimbia. Mungu akupe grace ya kukimbia. Tunatakiwa tufanye mambo mengi leo. Kuna namna tatu watu hupewa majina. Namna ya kwanza ni watu wanapozaliwa katika jina lenye ukuu, born into a great name. Hawajafanya chochote, wamezaliwa tu katika jina kuu. Kwa mfano, katika taratibu za nchi za kifalme, watoto wanazaliwa tayari wako entitled. Wanaanza kuitwa princess tangu wakiwa princess na prince tangu wakiwa watoto wadogo, si ndio? Hawajafanya chochote, hawajui chochote. Yaani amezaliwa tu, amezaliwa kwenye jina la ufalme. Kama ambavyo wewe umezaliwa na ukabeba jina la ukoo wenu, umefanya au hujafanya chochote, you just have that name. Watu huwa wanazaliwa, na hivyo ndivyo ambavyo Yesu pia alilipata jina lake. Tunaposoma kwenye Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4, hili ni jina ambalo watu wanalipata kama urithi. Tumesoma anasema Yesu alipewa urithi wa jina. Is that correct? Urithi wa nini kanisa? Kwa kuna Yesu amepata hili jina kuu kuliko majina yote kama urithi, kama mwana baada ya kuzaliwa kutoka kwa wafu, kufufuliwa kutoka kwa wafu. Namna ya pili ambayo Yesu amejipatia jina lake hili kuu lenye utukufu mwingi sana. By the way, hiyo namna ya kwanza ya urithi, sisi tunarithi pamoja naye, correct, si ndio? Tuliangalia maandiko, right? Just because tumezaliwa na Mungu, tunarithi pamoja naye. Sio kwamba na sisi tuitwe kwa jina lake, lakini tulitumie jina lake. Namna ya pili Yesu amekirimiwa hilo jina lililo juu ya majina mengine yote ni kwamba amepewa. There is a difference kati ya kupewa na kurithishwa. Urithi ni kwa sababu wewe ni mwana, kupewa ni kupewa. Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na wa 11, the name was conferred upon him. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na 11 anasema amekirimiwa jina, amepewa jina. So Kristo amepewa jina lililo juu ya majina mengine yote. Namna ya tatu, watu wanapewa majina na Kristo amepewa hili jina lililo juu ya majina yote kwa sababu ya mafanikio yake. Amedeserve kulipata hilo jina, amestahili kwa sababu ya mafanikio, kwa sababu ya vitu alivyovifanya. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15. If I have someone to read me that verse. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15. Hallelujah.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Bwana asifiwe sana. Alizivua enzi. Si tuhubiri kidogo hapo afu ndo tuendelee eti. Hivi kweli unaweza kuongelea jina la Yesu afu usielezee hapo? Inakuwa sio kweli. Akazivua enzi. Akazivua enzi alafu akazifanyaje?
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo.
Sema kuzifanya kuwa mkogo. Ambayo kwa lugha ya kule kwenu ndo kufanyaje? Ushawahi kusoma vitu kwenye Biblia ambako unasema hiki ni Kiswahili? Akavifanya kuwa mkogo ndo kitu gani? Hallelujah. Praise the Lord. I said hallelujah. Yes, nafikiri tuanzie hapa. Tuanze kwanza kumsherehekea Yesu hapa. Mnakumbuka tulikuwa msalabani mara ya mwisho kwenye stori zetu, kwenye tafakari zetu za neno. Yesu anachukuliwa, Anapelekwa msalabani, si ndio? Na akiwa msalabani, remember, dhambi za ulimwengu mzima zimekuja juu yake sahihi. Kama mwanadamu alivyo mateka mikononi mwa shetani, saa hii Kristo naye alikuwa mateka mikononi mwa shetani, kwa sababu dhambi za ulimwengu mzima zimekuja juu yake. Hallelujah. He was captured. He was captured. Alikuwa ni mateka mikononi mwa shetani this time. Kwa hivyo maandiko yanasema, unaposoma Wakolosai sura ya kwanza na sura ya pili, hizo sura mbili, maandiko yanasema baada ya Yesu kufa pale msalabani, akiwa ameiachia roho yake, akasema he gave up his ghost. Si ndio watu wa Mungu? Akashuka kuzimu. It is very important you understand haya mambo, kama jina la Yesu litakuletea matokeo. Na tunapoongelea haya, ukumbuke mambo haya yote yalikuwa yanafanyika, Yesu alikuwa anayafanya kwa niaba yako. Sema kwa niaba yangu. Sema kwa niaba yangu. Kwa niaba yako. Hallelujah. So he went down there akiwa kama mateka. Shetani kwa kipindi kifupi akaonekana kana kwamba ameshinda juu ya Yesu. Kwa sababu kumbuka, tangu mwanzo shetani alijaribu mbinu zote juu ya Yesu zikaonekana hazileti matokeo, lakini this once ikaonekana shetani ameshinda. Amemkamata Yesu, amemsulubisha, amemuua. Na sasa Yesu yuko mbele za shetani. Kuzimu. What was happening? Zilikuwa ni celebration, mashangilio. Shetani anashangilia bila shaka, akamwambia, nilikwambia wakati fulani kule mlimani kwamba nisujudie kwa hiari yako na nitakupa vitu vyote, ukakataa. Lakini leo unaenda kunisujudia kwa lazima. You don't understand. At that point, shetani alijua ndio mwisho wa Yesu. Unaelewa watu wa Mungu? Mtu aliyeshangiliwa na dunia, aliyeponya wagonjwa, aliyefanya miujiza, ambaye akitokea watu wanapata nafuu za maisha kwa sababu matatizo yanawaacha. This time anaonekana amefika mwisho kabisa wa nguvu zake. The enemy is celebrating to have Jesus mikononi mwake at this point. Praise the Lord. Picha ninayoipata ninaposoma hili andiko ni kana kwamba mapepo yote yalikuja yakamwinamia Kristo kama kumzonga. Ndio maana maandiko yanasema akazivua enzi. He shook himself up by the Holy Ghost, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu akajikung'uta kutoka kwenye mshikio wa adui. Na anaposema akazivua enzi na kuzifanya mkogo, akazifanya mkogo. What is that? Nimeelezea ile andiko mara nyingi sana. Zamani za Biblia, watu wa Mungu, hallelujah. Leo Mungu atayasaidia maisha yako. I know this for a fact. Zamani za Biblia, falme na falme zilikuwa zikikutana kwenye vita. Mfalme anayepigwa, taifa likipigwa, ni ama watu wote wauawe, ama mtu akiamua kumteka mfalme aondoke na mfalme, kwa sababu ili ukaoshe jina wewe mfalme sasa inatakiwa ukirudi kwenye nchi yako, si mlikuwa vitani, ukirudi kwenye nchi yako ili uongeze bashasha na mashangilio. Wakati mwingine ilikuwa ni vizuri urudi na mfalme wa lile taifa ambalo umempiga. Unajua walikuwa wanafanywaje wafalme ambao wanapigwa? Jambo la kwanza, watoto wako wote wanauawa, especially wa kiume. Just in case wakija kutaka kufanya kisasi baadaye, so wanakufa. The problem ni kwamba ukideal na mfalme ukiacha watoto wake, miaka kadhaa baadaye wanaweza kutaka kuja kufanya kisasi. Correct? Watoto wanakufa. Alafu mfalme anachukuliwa, anakatwa, kwanza anahasiwa. Anahasiwa kabisa. Yaani sio kwamba anaua watoto, wanamhasi kabisa. Asiwe na nafasi tena ya kuja kuzaa. Sababu ni ile ile tu, asije akazaliwa mtoto akataka kulipa kisasi. So wanamuhasi. Hey, listen, it is important uelewe tu vitu tudogo tudogo kwa sababu ndo picha ambayo Biblia imetumia hapa. Wanamhasi. Namba 3, anavuliwa nguo. Sasa ukisoma kwa haraka haraka Biblia wewe ndo unaweza ukafikiri ni jambo jepesi. A king, unajua mfalme. Mfalme ni mtu ambaye akikohoa kwa bahati mbaya Watu wote inabidi msimame kuuliza mfalme, kikohozi chako kinamaanisha nini? Umetuita au umetutuma au umefanyaje? Mfalme akitania kusema huyu afe huyu, umekufa. Wafanyakazi wa mfalme hawatasema huu ni utani. No, kwa sababu lilipo neno la mfalme ndipo zilipo nguvu, maandiko yanasema, si ndio? When a king says something, execution ya neno lake linaenda haraka. Ndio maana pia wewe kama king unatakiwa ujifunze kudiscipline kinywa chako. Usiongeongee maneno ovyo. Usiseme nilikuwa natania, kwa sababu wakati mwingine, sikia mtu wa Mungu, watu wa dunia wanaruhusiwa kuongea vyovyote, lakini sio wewe. Kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida, you are a king. Na lilipo neno la mfalme ndipo zilipo nguvu. Maandiko yanasema usiongee hovyo mbele za malaika alafu baadaye ukasema nilikuwa natania, kwa sababu kuna kitu malaika hawajui kinaitwa utani. Utani ni lugha iliyoko duniani. Sisi ndo tunajua kuna kitu kinaitwa utani. Angels don't know utani. So anasema usiongee vyovyote mbele ya malaika. Usiongee hovyo hovyo kusema nilikuwa natania. No, they take your word, wanachukua neno lako kwenda kulifanyia kazi. Praise the Lord. So these kings walikuwa wanavuliwa nguo. Mwenye mamlaka hiyo, taifa lako linakutetemekea, ukitekwa unavuliwa nguo. Mtumishi, yani kutolewa nguo ni kutolewa nguo, yani zile zote kabisa. Unasaula. It is dangerous. A king. Nataka uangalie fahari ya mfalme kule alikokuwa na mahali anapofikishwa, kwa sababu ametekwa vitani. Alafu hauvuliwi nguo mahali pasiri, unapitishwa mbele za watu wa taifa ambalo limekuteka. Wewe pamoja na wale wafuasi wako wawili watatu ambao ndio mlikuwa mna kiburi kingi, mnapitishwa ili watu wawazomee, wawalushie mawe, wawatemee mate. Ilikuwa lazima, hauwezi kumteka mfalme umfiche sirini. No, utampitisha mbele ya watu wote. Huko ndio kufanywa mkogo, yaani kufanya maonesho ya ushindi juu ya mfalme aliyetekwa vitani. Are you understanding? Mnaelewa watu wa Mungu? So maandiko yanaposema Kristo aliposhuka kule kuzimu, alifanya vita kwa niaba yako na akamshinda shetani, na hakumshinda tu. Maandiko yanasema alipomteka alimfanyia mkogo. Manake kulikuwa na maonesho ya wazi siku hiyo. Haleluya. Ushindi wa vita iliyokuwa inaendelea kati ya Yesu na shetani sio jambo la siri, watu wa Mungu, halikufanyika sirini. Kulikuwa na maonesho ya wazi siku hiyo. Kila mwenye macho ya kiroho katika ulimwengu wa roho angeweza kuona kwamba Kristo amemshinda shetani, na hajamshinda kwa ajili yake, amemshinda kwa niaba ya wanaomwamini. Kwa iko rekodi inasoma hata hivi leo kwamba Yesu alishinda, na kama yeye alishinda, wewe ambaye alikuwa anapigana vita kwa niaba yako ulishinda. It is a record set straight in the spirit. Ulimwengu wa mwili tunaweza kuwa tunabishana, tunaamini, hatuamini, lakini in the spirit it is a settled fact. Hakuna vita tena kati ya Mungu na shetani, haiko. Na hakupaswi kuwa na vita kati ya mwanadamu na shetani, especially mtu aliyezaliwa mara ya pili. Why? Kwa sababu vita ilipiganwa na haikuwa sirini, ulimwengu wa roho wote ulijua Yesu ameshinda, na ameshinda kwa niaba yako. Na kama ni hivyo, wewe umeshinda. Now, tunapoelezea haya mambo tunayaelezea kama historia. Kwenye ulimwengu wa roho hayaonekani kama historia, unaonekana ni uhalisia wa sasa. Sisi ndo tunasema Yesu alikufa, mbinguni wanasema Yesu amekufa. Sisi ndo tunasema Yesu alifufuka, mbinguni wanasema Yesu amefufuka. As of now, jambo lile sio jambo la kihistoria, ni jambo lenye uhai, ni jambo lenye uzima, ni jambo ambalo lina nguvu sahihi. It is as though limetokea sasa hivi, kwa sababu remember, katika ulimwengu wa roho hakuna muda. Sisi tunasema ali kwa sababu tunapima ni jambo lililopita, kwa sababu tunaishi kwenye muda. Ulimwengu wa roho hauishi kwenye muda. Mambo yote yako wazi mbele zake, maandiko yanasema.
So that victory is as fresh today as it were then. So check this. Maandiko Ufunuo 3:14. Yeah. Sema ameshinda.
Ameshinda.
Nimeshinda. Ameshinda.
Ameshinda.
Nimeshinda. Ameshinda. Nimeshinda. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, Ufunuo 3:14. Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina. Huyu ni Kristo. Is that true? Shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. You need to see this. You need to see this. It's very important. Yesu akashinda ile vita juu ya shetani, na halikuwa ni jambo la wazi, halikuwa jambo la siri, ni jambo la wazi. Maandiko yanasema huyu huyu Yesu ambaye alishinda ndo ambaye anasimama kama shahidi mwaminifu wa huo ushindi. Unaelewa maana yake? Maana yake Mungu alisema hivi, hatutaweka shahidi mwingine asije akashindwa kutetea vizuri. Aliyeshinda ni nani? Ni Yesu. Ehe, huyo huyo ndo tumfanye awe nani? Shahidi. Sio tu shahidi, shahidi mwaminifu. Na ametajwa kuwa ni wa kweli. Manake anaweza kutegemewa. Unaelewa watu wa Mungu? Manake sasa unaposimama umekutana na tatizo mbele yako, umekutana na kikwazo mbele yako, ukaamua kuchukua kufanya nini? Kwa sababu kuna wakati tunatumia jina kama kifaa. Ukaamua kuchukua jina la Yesu kulitumia juu ya hiyo hali. Unapotumia jina la Yesu mbinguni straight katika ulimwengu wa roho, ama wa Mungu au wa shetani, inatokea record ya nini Yesu alifanya kwa niaba yako kuhusiana na hilo jambo. Adui akitaka kubisha, shahidi mwaminifu anatokea. Ni kweli huyu alikuwa mwenye dhambi, lakini nilichukua nafasi yake nikamfanya kuwa mwenye haki wa Mungu. Huyu huyu shahidi, yeye mwenyewe ndo aliyeshinda na yeye mwenyewe ndio shahidi, watu wa Mungu. Na anavyoongea haongei na watu wasiojua, anaongea na ulimwengu wa roho ambao unajua, unakumbuka, kwa sababu ule ushindi uko wazi mbele yao, uko wazi mbele yao. So he is a victor, he is a testator. Ni kweli huyu mtu kabla ya kifo changu angestahili magonjwa, lakini kwa kupigwa kwake mimi, kwa kupigwa kwangu mimi, huyu mtu aliponywa. Mimi ni shahidi. Makovu, makovu, mikono yangu ina makovu, na haya makovu ni alama za misumari, na sikuzipata kwa sababu yangu, nilizipata kwa sababu yake. Kwa nina insist kwamba huyu mtu apate anachotaka kupata. So when we use the name of Jesus, aliyeshinda na ambaye ni shahidi wa huo ushindi, Yesu anatokea kulazimisha ushindi wako uwe halisi. Hakuna viumbe wako sensitive kwa mamlaka kama viumbe wa ulimwengu wa roho. Viumbe wa ulimwengu wa mwili ndio tunaweza kutembea kwenye uasi, kwenye disobedience, tukadebate, tukatia mashaka. Lakini ulimwengu wa roho, watu wa Mungu, unajua oda kupita kawaida. Ukisimama ukisema kwa jina la Yesu, watu wa Mungu, it is no more about you. Haihusu tena wewe, inahusu huyu ambaye unatumia jina lake, huyu ambaye alishinda kwa ajili yako na ni shahidi wa huo ushindi wako. Kwa una insist, unaweka madai, unalazimisha kwamba hili liwe hivi kwa jina la Yesu. Nimekuja kukwambia kwa jina la Bwana, acha kuyakimbia maisha, acha kukimbia changamoto. Insist, weka madai, weka madai kwamba lazima iwe kwa jina la Yesu ambaye ni mshindi lakini ni shahidi mwaminifu wa huo ushindi. Lazima iwe ninavyo insist kwamba iwe. Hallelujah. So the victory is fresh. Sema fresh. Fresh. Mpya. Sio historia. Ushindi wa Yesu sio historia. Ushindi wa Yesu ni halisi leo kama ulivyokuwa halisi miaka 2000 iliyopita, na utakuwa halisi miaka 2000 ijayo kama Bwana hatarudi kulichukua kanisa. Kwa sababu muda unamtumikia Mungu, Mungu hautumikii muda.
Yeye sio mateka wa wakati. Akazifanya mkogo, akazifanya maonesho. Unajua kwa nini alifanya maonesho? Ilibidi aoneshe ulimwengu mzima wa roho, ili baadaye kusije kuwa na ubishi ubishi kwamba hamna, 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 hakushinda. No, alihakikisha kwamba ushindi wake ameuweka wazi wazi wazi. Sikia mtu wa Mungu, pepo linaheshimu ukisema kwa jina la Yesu, kwa sababu rekodi inasoma. Am I making sense? Am I making sense? Am I making sense? I hope I am. Now, if it is true kwamba Kristo alimshinda adui, how come adui anaendelea kusumbua? Here is the thing you need to understand. Bwana asifiwe. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Kama unabarikiwa ni kusikia ukisema amen. Nilimaanisha amen ya nguvu. Amen. Amen. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Anaongelewa nani hapa watu wa Mungu? Anaongelewa nani hapa watu wa Mungu? You're not talking to me. Yes, of course, ndio. Ili kwa njia ya mauti, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti, sema hofu ya mauti, walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Listen, anasema ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Wakristo, haleluya. Jumla ya kazi zote za shetani, kilele cha kazi zote za shetani ni mauti. Yaani mauti ndio summary ya nini shetani anaweza kufanya. Na maandiko yanasema ilibidi Kristo aivae hali ya mwili, avae hali ya mauti, ili akifa kwa njia ya kifo chake ambacho shetani ndo alijua ni mwisho wa Kristo, lakini kwa njia hiyo hiyo ya kifo aweze kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Aweze kumharibu yeye shetani aliyekuwa na nguvu za mauti, aweze kumharibu. Yesu aliuvaa mwili, akakubali mateso, akapitia mambo yote aliyoyapitia, ili aweze kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Aweze kufanya nini kanisa? Watu wa Mungu, haleluya. If you're following, haleluya. Neno kumharibu pale ni kumparalyze. Kumparalyze, kumfanya asiye na nguvu. Mnajua paralysis, mtu akiparalyze sio kwamba viungo vya mwili wake vinaondoka, viko, ila kila akijaribu kutumia kimoja ya kiungo chake hakiwezi kufanya kazi. Isn't that true? Hallelujah. Mikono ipo, lakini anataka kuitumia mikono hawezi kwa sababu mikono imeparalyze. Miguu ipo, lakini hawezi kuitumia kwa sababu imeparalyze. Maandiko yanasema yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, shetani, alikuwa paralyzed. Alikuwa nini? I'm being distracted and I don't like it. Hallelujah. Mimi distraction zinanihamisha hivi kirahisi sana. Naomba muwe mnanisaidia. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Akamparalyze yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Unaelewa maana yake, mtu wa Mungu? Shetani hakwenda kumfanya, Yesu hakwenda kumfanya shetani asiweko. Yupo. Ukimwangalia anaonekana yuko mzima vile vile kama alivyokuwa kabla ya kifo, lakini yuko paralyzed. Do you understand what that means? Manake hana nguvu tena ya kutumia kinywa chake kuyadhuru maisha yako. Hana nguvu tena ya kutumia mikono yake kuyadhuru maisha yako. It is true. Huu ndio ukweli wa maisha. Katika roho ndo inavyoonekana. Adui amekuwa paralyzed. It is not a debate. Anasema amharibu yeye aliyekuwa, sio aliye, past tense, aliyekuwa na nguvu za mauti. Manake leo hana tena hizo nguvu za mauti. Kwa Kwa sababu Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18, Yesu anapotokea kujitambulisha anasema ni mimi ambaye nilikufa nikafufuka, na leo ninazo funguo za mauti. Ninazo funguo za mauti. It means kulikuwa na transfer, alimpokonya, hana tena funguo za mauti. Why is this important? Kwa sababu sasa unapokabiliana na adui, unakabiliana na adui ambaye hauna mambo mawili moyoni mwako kwamba labda nitashinda au nitashindwa. Unakabiliana naye likiwa ni jambo ambalo limekuwa settled. Sio tu kwamba nitashinda, nitashinda kwa hakika, kwa sababu ushindi wangu hauanzi leo ninapoweka madai ya mimi kushinda. Ushindi wangu ulianza pale msalabani alipokufa, akazikwa, akafufuka. That was where my victory was real. Tunashinda leo kwa sababu tulishinda kwa kazi ya msalaba pale msalabani. The reason tunashinda leo ni kwa sababu tulishinda siku ile pale msalabani. Ndio maana anasema kwa kupigwa kwake, hasemi mmepona, anasema kwa kupigwa kwake mliponywa. It was that day. So the reason leo unapokea uponyaji ni kwa sababu uliponywa siku ile. Usimapproach adui kama una debate moyoni mwako, nitashinda au nitashindwa. Utashindwa. Mimi sasa prophet nimekuja kukuambia, kama unawaza nitashinda au nitashindwa, utashindwa. Lazima kuwe na conviction kwenye moyo wako juu ya ushindi wako. It is not a matter to debate, it is a settled fact. Wewe ni mshindi katika Kristo. So unapolitumia jina lake una insist kwamba ule ushindi ambao Kristo aliusekiwa kwa ajili yako pale msalabani uwe halisi leo kwenye maisha yako. There is power in the name. Kuna nguvu katika jina la Yesu. Kuna nguvu katika jina la Yesu. Usilitumie kama mtu anaye guess guess. No. Hatuguess na jina la Yesu. Hatujaribu, hatufanyi majaribio na jina la Yesu. Watu wa Mungu waseme hallelujah. Watu wa Mungu waseme hallelujah. Watu wa Mungu waseme hallelujah. So what is the problem? Anasema alienda kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, ambaye silaha aliyokuwa anaitumia anasema ni hofu ya mauti. So umesoma wa mstari? Shetani aliweza kuwafunga watu kwa sababu ya hofu ya mauti. Mauti haina nguvu mpaka itakapoogopwa. Hofu ya mauti ndio silaha ya adui, ndio inayoitia nguvu mauti kwenye maisha ya watu. Hofu ya magonjwa ndio inayofanya adui aweze kuweka magonjwa juu ya watu. Hofu ya umaskini ndio inafanya aweke umaskini juu ya watu. Chochote ambacho adui anakiweka juu ya watu ni kwa sababu watu wanakiogopa. Na the reason wanakiogopa, hawajaamini habari hii ya kwamba Kristo alimharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti kwa niaba yao, na kwamba wao wametangaza washindi hata kabla hawajaanza kudai ushindi kinyume na adui. What you don't fear cannot conquer you. Usichokiogopa hakiwezi kukuteka. Usichokiogopa hakiwezi kukuteka. Anytime unapoona moyo unadunda dunda hivi kuhusu jambo fulani, uko mahali pabaya sana. Ndio maana kabla hujaanza kumwambia shetani toka, tuliza kwanza moyo wako. Toka, toka. Unajua kuna watu wana sauti za juu sana wanapokemea kwa sababu wanaogopa. Huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Yaani huwezi kuamini. Yaani unaweza kufikiri wana imani vile wanavyopaza sauti. Hata wao wanaweza kufikiri kinachofanya wapaze sauti ni imani. The truth ni hofu. Kama ungejua mahali ulipoketi katika Kristo na nguvu iliyo katika jina la Yesu, ungejua hauhitaji kupiga kelele nyingi sana, kwa sababu nguvu haipo katika kelele. Nguvu ipo katika jina na ufahamu, imani ulionayo juu ya jina. So whether I shout or I don't shout, nikimwambia shetani toka, hana mambo mawili, ana jambo moja tu, kutoka. Usimconfront adui kama moyo wako unadunda hivi. Tutatoboa, tutoboi, amtoboi. Amtoboi. Ndatobolea wapi? Kanisa, hallelujah.
There is a reason kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 anasema hivi, alipofufuka tulifufuka pamoja naye, kanisa liseme amen. Alipoinuliwa, alipopaa tulipaa pamoja naye, kanisa liseme amen. Tuliketi pamoja naye kuume kwa Baba, kanisa liseme amen. Tuliketi, sema tuliketi. Kuketi ni mkao wa utulivu. Adui akitaka kukushinda, adui anajua umeketishwa. By the way, hasemi tuliketi, anasema tuliketishwa. There is a very big difference. Tuliketishwa, yani sisi wenyewe hatukuwa na sababu za kuketi. Mambo yalikuwa ni tight sana. Ila Kristo akasema acheni hayo mambo, mimi nimeshinda kwa niaba yenu, ketini. Sasa kuketi, watu wa Mungu, ni mkao wa moyo. Moyo ulioketi pamoja na Kristo kuume kwa Baba ni moyo usio na mashaka juu ya adui. Hata angetokea kwa vurugu, hata angetokea kwa ngurumo kiasi gani, huu moyo ulioketi kwenye mamlaka ni moyo ambao una utulivu. Ni moyo unaojua kwamba kama anavyosema kwenye Isaya kwamba adui akiinuka kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua standard, atainua kiwango kuzuia hayo mafuriko. So huu moyo umeketi. Sasa adui anapoleta hizo dhoruba, anachotaka kufanya ni kukutoa kwenye kuketi usimame. Narudia kwa sababu ni muhimu uelewe. Dhoruba zinapokuja, unapigwa na kitu huku, unapigwa na kitu huku. Moyo wako ulikuwa calm, ulikuwa na utulivu, ulikuwa na ujasiri katika Mungu. Ghafla unaanza kuona moyo wako unadunda dunda hivi. Ndo adui anakutoa kwenye kuketi hivyo. Mungu anaweza kubadili hali yako unapobaki kwenye nafasi yako ya kuketi. He can only change your condition when you remain in your position. What position? Seated with Christ. Katika mamlaka. Anapokutoa unaanza kukimbizana. Sijui. Umetoka kwenye kuketi. Kwa unaposema kwa jina la Yesu toka, achana na huyo. Huyo sio factor sasa hivi. Factor ni huo moyo wako ambao unafanya fanya hivi. Huo ndo nenda ukautulize kwanza. Kwa sababu ni moyo ambao umetulia ndo unaweza ukatuliza dhoruba. Mwambie mwenzako keti. Acha mahangaiko. Keti. Acha mahangaiko. Hallelujah. Yes, get seated in authority. Umewahi kusoma maandiko anasema yeye aaminie, yeye mwenye kuamini hatafanya haraka. Kwenye Isaya anasema yeye mwenye kuamini hatafanya nini? Wewe sasa hata haujafikiria, you're too much worried. Yani kitu kimetokea, ushaenda huko, ushafanya hiki, hizo zote ni panic, sio imani. Panic yani. Hiki, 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 hiki. Anasema yeye mwenye kuamini hatafanya haraka, hatafanya haraka, hatafanya haraka. Why? Anajua aliyeko ndani yake ni mkubwa kuliko chochote kinachoweza kikatokea kwa nje, na yeye ataleta suluhu kwa kila changamoto kwenye maisha yake. Analiamini jina, anaamini katika nguvu iliyo katika jina. You're too much worried, running helter skelter here there, always running, calling everybody. Hadi ambao hujawahi kuwapigia simu miaka 50 iliyopita unawapigia simu, I'm dying. Utakufa kweli we mjinga wewe. Punguza mahangaiko. Hao ndio watu ambao hata akitokea kwenye maombi hana muda hata wa kusema Mungu ninakushukuru, sijui umenisaidia. Kila akitokea kwenye maombi, katika jina la Yesu, kwa moto na kwa radi, kila roho inayoshindana na maisha yangu. You are living in fear. Unaishi kwenye hofu. Na seta, na bomoa, na tokomeza. Akimaliza amemaliza, hamna hata asante Mungu, hamna hata chochote. He's gone. Too much afraid. Hauwezi kumshinda adui that way. Get seated. Mwambie mwenzako kaa, keti, keti, keti ulipoketishwa. Hapo ndio mahali ukisema kwa jina la Yesu. Ooh, the energy that comes with that name. Sema nina nguvu. Sema tena nina nguvu. Sema tena nina nguvu. Sema tena nina nguvu. Sio kwa sababu yangu, lakini kwa sababu ya jina. Jina la Yesu. Hallelujah. Let me read to you something. Matendo sura ya 3.
Kama unabarikiwa nikusikia ukisema amen. So check this. Unajua hizi akili zinatusaidia kwa sababu unapomwona mwenzako anakimbia kimbia na mahangaiko mengi, yeye anaweza hata asiwe anajua kwamba ametoka kwenye kiti chake, ametoka kuume kwa baba. Mkumbushe. Mwambie we, huku unakoongelea mbona kama sio unakotakiwa kuwa unaongelea. Unajua kuna mtu anaongea maneno afu unajua huyu kuna mahali ameenda katika roho sasa. Ameenda ambako hakutakiwa kwenda. Ukishasikia mtu anasema tumeisha. Ukishasikia mtu anaongea maneno hayo, ametoka alipoketishwa, kuna mahali ameenda kuzurula. Mkumbushe, wewe, sisi mbona ni kama hatuongeage haya maneno. Tulioketi. Hizi lugha umezitoa wapi? Yaani We don't talk that language. Hizo sio lugha za waaminio. Kuna lugha za waaminio. Especially waaminio wa DLC. We have our language. Kuna namna tunaongea. Nasema lugha yetu. Si ndio? Tuna lugha yetu. We have our language. Adamu alipomwambia Mungu sijui vipi na vipi, oh nilisikia sijui niko uchi sijui, akamwambia nani amekwambia? Nani? Nani amekwambia? Nani amekwambia? Ukimwambia oh ndo nimeisha hivyo, mwambie nani amekwambia? Nani? Kuna mtu umekuwa umemsikiliza wewe. Nani amekwambia umeisha? Kwa sababu katika Kristo unaishi, unakwenda na kuwa na uzima. Aliyekwambia unakufa ni nani? You have been listening to the wrong voice. Mwambie mwenzako wewe ziba sikio, unasikiliza sana visivyo kuhusu. Unasikiliza from everywhere. Piga hayo makofi hayo, piga vizuri. Hayo makofi yanatakiwa yapigwe vizuri hayo. Hallelujah. No, fikiria couple ambayo imetrainiwa kuishi namna hii. Baba katoka huko kapigwa za uso na matukio siku hiyo sokoni au kazini. Maisha na yenyewe bwana. Boom boom boom, nundu nundu nundu, katoka yani yuko vibaya vibaya, anarudi tu mwele. Yaani sasa anaongea lugha za ajabu, anambia Umekula matunda ya mti gani wewe? Nani amekwambia? Wewe sasa. Yani ndio tumeisha. Na wewe sasa ndio unachukua na kitu unasema nilikwambia tumeisha, ulikuwa unabisha. Nishakwambia ni ubishi wako tu. Tangu zamani nilikwambia. Unakumbuka Disemba nilikwambia nini mwaka jana? Nilikwambia tumeisha. Hallelujah. A trained couple. Kuna namna mnaweza mkajitrain, shetani asipate hata mlango wa kuingia mahali. Akija mwenzako anaongea maneno ya hofu, wewe unajua namna ya kumweka sawa. Mbe sisi hatuko miongoni mwao wanaosita. Praise the Lord. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Tukawa tunaongea Jumatano hapa na wanangu. You see, those of you ambao likitokea tatizo, kitu cha kwanza, yani namna ya kujua kwamba moyo wako umetoka kwenye pumziko, angalia mambo unayoyafanya. Hata sio kazi kujitambua. Hata sio kazi. Kamekupata ka kitu, hujaongea na Mungu, hujakatafakari, hujafanya nini, ushapiga simu kwa shosti. Shoga, 1 2 3, mko kwenye simu masaa matatu, mnaongea, mnaomboleza kwa pamoja. Wakristo wawili waliojaa Roho Mtakatifu na neno la Mungu ndani wanaomboleza juu ya jambo. Shetani ameleta kakitu, they are crying over something. Mwingine huyo ndo hataki hata umpigie simu, anafunga na safari. Ah, shoga yangu nakuja. Huyo kakufuata. We, ndio hivyo. Ushasikia wale watu ambao unamuelezea tatizo, alafu kabla hujaendelea mbele sana, hiki ndo kilichomuaga na fulani hiki. Yaani unaona ya kwako imeanza hivi, yeye ilianzaga hivi, ikaenda ikaenda hivyo hivyo ndo akafilisika hivyo hivyo. Be careful unampa nani sikio lako. Kwa sababu kuna watu wana upako wa kipepo. Hivyo hivyo ni wapendwa kabisa, ila wana upako wa kipepo. Kakitu kadogo ana amplify, yani ana grace ya kuamplify matatizo. Meanwhile kuna wewe ambaye umefunzwa na Roho Mtakatifu. Mtu anapokuja na vilio vyake, haumpi nafasi ya kuendelea kumtukuza shetani, unaanza kumpandia neno la Mungu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Tunapofikiriwa kuwa tumefika mwisho, ndio mwanzo wa nguvu za Mungu kudhihirika. Uwezo wake unaonekana katika udhaifu wetu. Alikuja moyo wake umeinama, akikusikiliza nusu saa, moyo wake umejengwa, umerudi square. Unaanza kuona nuru inarudi kwenye uso wake, anaanza na yeye kuongea imani. Before long, kilichoanza kama masikitiko imegeuka kuwa ni ibada ya sifa, ibada ya shukurani, ibada ya kumtukuza Bwana. Shetani hawezi kushinda kwa watu wa aina hiyo. You overcome every day for everything. Wewe. Nini wewe? Why is it important kwamba tunaliongea jina la Yesu? Kwa sababu we need faith in the name. Sema imani katika jina. Na imani inakuja kwa kusikia. Tusiposikia kuhusu jina la Yesu, hatutakuwa na imani juu ya jina la Yesu. Tutaamini katika maombi, tutaamini katika sadaka, tutaamini katika kumtumikia Mungu, tutaamini katika mambo mengine kwa sababu tumefundishwa. Tusipofundishwa kuhusu jina la Yesu, hatutakuwa na imani stahiki juu ya jina. Na ni imani katika jina ndio inayoleta matokeo. Leo kuna watu, haleluya, kuna mtu leo anaamini katika mafuta ya upako kuliko anavyoamini katika jina la Yesu. Nimeanza kukwaza watu. Naomba uwe mvumilivu, nitaongea kukufurahisha muda sio mrefu. Sikia. Have you seen people ambao ametoka nyumbani kabisa, ameanza na safari, ndo anakumbuka ameacha chupa yake ya mafuta nyumbani, anairisha safari, anarudia chupa. Analo jina la Yesu, ila bila chupa atasafirije bila chupa? Hivyo unajua kuna maisha ni magumu sana. Yaani hawezi kujiona kwamba anaweza kusafiri bila chupa. Chupa, chupa. Chupa ya mafuta. Yuko tayari safari, yuko tayari achelewe. Amesahau mafuta. Sasa ukinisikia hivyo utafikiri ninasema kwamba mafuta hayana kazi na kwamba Mungu hawezi kutumia mafuta. Na sio kweli. Sio ninachosema. Nini? Mlitaka ndio kiwe ndio ninachosema? Sisemi hicho. Msinipangie. Mungu anaweza kutumia kitu chochote. Pamoja na hii handkerchief, pamoja na mafuta, pamoja na maji. Una tatizo na hilo jambo, ni tatizo lako tu wewe. Wewe tu ndo una tatizo lako. Na it is okay kwa sababu unaweza kuishi bila kutumia hivyo. Hauhitaji hivyo ili uwe Mkristo mwenye nguvu na matokeo. Lakini wanaovitumia usiseme wamepotea. Hawajapotea. Mimi ndo nayekwambia sasa, hii Biblia hii tumeisoma kwa utulivu mwingi sana. Hawajapotea. Ila tu wengine hatupendi tu kutumia kwa sababu hatutaki kujilemaza. Ni ulemavu. Kama hauwezi kuishi bila material things ambavyo unasema vimewekewa upako, ni ulemavu. Ni nini? Ni nini? Kwamba ukisahau chupa safari iahirishwe. Nakwambia kuna mtu anatoka Dar anaenda Mbeya, yuko Morogoro ndo anagundua chupa imeachwa nyumbani. All the while safari yake ilikuwa inaenda vizuri, ana amani, atafika salama. Morogoro ndo anajua chupa imeachwa nyumbani. Huwezi kuamini. Huo ni ulemavu. Huo ni ulemavu, ni kaugonjwa fulani kahovyo sana. You have the name, una jina la Yesu na unahofia kwamba hautafika salama kwa sababu umesahau chupa. Are you alright? Umeweka nguvu katika chupa kuliko ulivyoweka katika jina la Yesu. It is a serious error. No, nakwambia kweli, nakwambia kweli katika Bwana. Watu wengi wamewekewa mkazo katika material, vitu material ambavyo wanasema vina upako kuliko walivyowekewa mkazo katika jina la Yesu. It is a serious error. Na nikwambie mtu wa Mungu, hivi vinakuja kuchukua nafasi ya jina la Yesu. Kwa sababu hata mtu, sikiza wanavyosema, wanasema tunapovitumia, tunavitumia kwa jina la Yesu. Ni kweli wanatumia kwa jina la Yesu, lakini hata hivyo wanavyosema, anavyomwaga hayo maji yake sasa au mafuta kwa jina la Yesu. Hilo jina la Yesu analiongea tu, ila imani yake yeye iko kwenye hayo mafuta, anajua. Ndio maana yasipokuweko hawezi kulitumia hilo jina.
Kidogo niseme hilo pepo lishindwe. Nitaka kusema hivyo lakini sijasema. Yaani kuna namna nitaka niseme kwamba kwa jina la Yesu hilo pepo lishindwe, lakini nikaona niache. Au tu nimesema, kwa nini? Hautegemei kitu chochote cha nje. Can I show you something? Alova sagida. Ho! Woo! Kwa Musa, Mungu alimwambia hakikisha fimbo iko mikononi mwako. Bila hiyo fimbo blaza utoboi. Unanisikia Mose? Ndio saa. Kwa Musa kila sehemu ukimkuta anayo fimbo. Kwa sababu anajua bila fimbo atoboi. Musa na fimbo, fimbo na Musa. Kwa Musa akitaka kwenda kufanya jambo lazima aende na fimbo. Mungu anakuja kwa Yoshua, anaambia Yoshua, achana na hii habari ya fimbo kijana wangu. Mahali popote utakapokanyaga. Mtu mmoja aseme upgrade. Achana na fimbo. Fimbo unaweza kusahau. Sasa ukisahau fimbo ndio maisha yasimame. Sasa Farao. Tutafanya sasa Farao leo amechachamaa, alafu tumesahau fimbo. Imagine what a life. Mara mnavuka zenu mto Jordan kule, mara fimbo imeenda na maji. Yesu wangu. Mungu anamwambia Yoshua, ile ilikuwa ni ya Musa. Sasa hivi achana na mambo ya fimbo. Sasa hivi mahali popote utakapokanyaga miguu yako nimekupa, pamekuwa ni pako. Kwa Yoshua saa hii unachohitaji kufanya ni kukanyaga. Yaani ukifika ina settle. Nina fimbo, sina fimbo, nina maji, sina maji, nina mafuta ya upako, sina mafuta. I am here. Mimi niko hapa, nikiweko imeisha. Mahali utakapokanyaga nimekupa. Hiyo ni upgrade kutoka kwa Musa kuja kwa Yoshua. Alafu kuna akina sisi ambao tunajua sio lazima tubebe fimbo, ambao tunajua sio lazima tufike sehemu physically, tunaweza tu kutamka neno. Woo! Tunaweza tu kulituma neno hata mahali ambapo hatujawahi kufika kwa miguu yetu physically. Roho zetu tumezifundisha hazina mipaka, zinaweza kwenda na kushughulikia mambo tunayotaka zishughulikie kwa maneno tunayoyatamka. Hatujafika Mbeya, lakini tunaamuru mambo yatokee Mbeya. Wagonjwa wanapona Mbeya, issue zetu zinakuwa settled Mbeya. Hatujafika Zanzibar, hatujafika Ulaya, hatujafika kokote. Kuna issues, kuna masuala yetu yanatakiwa yafanyiwe kazi kule. Tumejua neno halina mipaka ya kimwili. Kwa mahali tusipoweza kufika physically, tunalituma neno. We are spirit men. Sisi ni watu wa rohoni. Mtu wa rohoni hauwezi kumwekea mipaka ya kimwili. Lazima uweko physically. No, not us. Hallelujah. Unajifunza kuishi pande zote. Umesafiri zako sijui uko wapi, uko umeacha biashara yako, badala ya moyo wewe unadunda dunda hivi. Kwa nini usijibakize? Mmoja wewe unabaki kwenye biashara, mmoja wewe unasafiri. Wameelewa sasa hawa? Hawajaelewa. Wewe unahangaika hangaika. Yaani usipokuweko sehemu moyo unalia hivi. Why? Si ujibakize. Jibakize hapo, mmoja wewe unabaki dukani, mmoja wewe unaenda Taki kufanya manunuzi. Unarudi na bidhaa zako dukani. Sasa mchungaji, inawezekanaje? Elisha alimwambiaje Gehazi? Akasema roho yangu ilienda pamoja na wewe. Roho yangu ilienda pamoja na wewe wakati nilikuacha nyumbani. Usifikiri ni watu wote ukiwaacha nyumbani wamebaki nyumbani wote. Kuna sehemu yao inaweza ikatembea. Ukienda nyumbani unamkuta alafu kumbe yuko sehemu nyingine. Wamejua roho zao hazina mipaka. Wewe Mkristo, wewe unajiona, wewe unajijuaje? Wewe sio mtu, wewe ni Mungu ndani ya mtu wewe. You're not an ordinary person. Hauna mipaka ya kibinadamu. Exercise roho yako. Ushawahi kutaka kufanya ujinga sehemu alafu kanikumbuka ghafla yani. Ulikuwa katikati ya kufanya, unataka ufanye ujinga alafu pastor huyo hapa anatokea. Yes. Ndio nakwambia sasa. Mchongo ndo huo. Roho yangu inaambatana na wewe kila unakoenda. Uwe tu mgumu wewe kunisikiliza.
Ila mimi niko na wewe, siwezi kukuacha. Wewe si mwanangu, si unanitaka baba wewe au sio wewe? Ehe. Nina take charge sehemu yangu ya biashara, mambo yanaenda kama ninavyotakiwa kama ninavyotaka yaende. Nipo au sipo. Hayo maneno ndio yanayokubakiza hata unapokuwa upo ni kama upo. Too worried, too worried. Sasa nimeondoka. Ndio maana watu hawawezi hata kuja kanisani. Anaona akiondoka tu nusu saa hivi, akikaa hivi kanisani, muda wote unaposema Yesu, yeye anawaza nguo alizoziacha dukani. Hivi. Nimefikaje huko? Si nilikuwa nafundisha jina la Yesu. Ndio hili eti. Nilikuwa nasemaje tena? Nilikuwa nasema hivi. Ameelewa nyie bwana, vipi nyie? Haleluya.